Chenye kinaweza kufanyika ili amani irudie kwenye Est ya Kongo, inalomba watu wote wasikie kama amani ni ya maana sana. Kama leo vita inaendelea kwenye Est ya Kongo, ni kwa sababu hadi leo watu hawayatambua amani ni nini na vita ni nini. Tunasikiaka tangia mu 64 vita ilikuwa na hiyo vita ilikuwa inatafuta kuwamaliza wala kuwahamisha Wanyamulenge kwenye Est ya Kongo.
Ni Kibenge TV.
Tunaweza sema sawa sawa na Nyaruvumbu. Nyaruvumbu ni mtu mmoja. Tunaweza taja Andre Byadunia hapa. Tunaweza taja Mutula Samadari, Mwami Wembasi. Tunaweza taja wakina Kimwanga na wengine.
Ndio. Kulingana na wewe, hao wamechangia njia gani haswa kwa kuzorotesha usalama?
Ambacho wamekichangia?
Ndio. Katika njia gani umetambua?
Njia ambayo wamechangia ni njia ya kuchochea Wale Wanyamulenge wakati waliona wanaanza uawa hivyo hivyo, walikuwa mu amani, walikuwa wakifanya biashara, walikuwa wakifuga un peu partout munani mwitandi yote ya hizo territoire zingine tulizungumzia.
vita. Kivipi?
Njo wakati sasa wale wa Twirwaneho mnasikiaka wanasema wanakalifia nani groupe armé, kama ni groupe armé, njo wakati walianza jitia pamoja. Mbona tunaisha? Mbona wazazi wanaisha? Mbona mafugo inaisha? Unakutanisha sasa kama village zingine ziko pamoja, wanajichanga pamoja, wanaangalia wale wajene wanatia nguvu pamoja, kama watapata kale ka Kalashnikov kamoja wala buwili, wanaanza jidéfendre. Njo gisi Twirwaneho ilikuya na njo gisi ilikuwaka installée.
Ni Kibenge TV.